Sababu huku wapo wakina Bumbuli, wapo wakina Antonio Rugas, kwa wapo wanafanya kazi. Lakini Manara sio mtu mbaya kwa swala la kuongea, ana uwezo mkubwa sana kuhamasisha, na sisi tunataka uhamasishaji uongezeke ndani ya timu ya wananchi. Ana nafasi ya kuwa kiherehere wa Yanga
Tunahisi kikosi cha Yanga safari hii msimu huu kitakuwa bora kuliko Simba.
sana, so bora. Hata kile kilichopita kilikuwa ni bora kuliko Simba. Wakina TK Master, au bana, wakina Sapong, wote watu ambao wana manguvu na nini, au sio bana, Kalinyo, tulikuwa na watu, au sio bana, lakini propaganda fanya wanayanga wakaamini kama kikosi chetu sio kizuri kihivyo, lakini kikosi kiko vizuri na sasa hivi kimeboreshwa zaidi. GSM ameweka fedha. Kwa hiyo we respect, tuna respect hilo na tunaamini kabisa kwamba tutafanya vizuri. Moja kati ya vitu ambavyo sisi Yanga tunataka kila mchezaji aliye bora awe anachezea Yanga. Au sio bana, Manunu wanazidi kuingia kwenye matatizo. Manunu. Wale ni mimi niseme wazi, sisi ambao tunaipenda Yanga tunaamini katika Yanga. Yaani sisi tunaamini, hatuamini kama kuna timu yoyote ambayo inaweza kawakilisha nchi yetu tofauti na Yanga. Imani yetu kubwa iko ndani ya Yanga. Tuna imani ndani ya Yanga kwamba Yanga ndio timu bora kwenye nchi yetu. Kwa hiyo tunaamini wachezaji wote bora wanatakiwa watokee Yanga. Wachezaji wote bora wanatakiwa wacheze Yanga. Ukienda huko kwingine umepoteza maboya. Yes.
Wakina Manunu.
Yes, na sisi nakwambia ligi hii, msimu huu unaoanza, sisi tunachukua ligi bado mechi 15.
Chukua ligi bado.
Mechi 15 hazijachezwa.
Tanzania wale pale.
Nasema hivi, mechi 15 hazijachezwa, mechi 15, 5 5 5, 15 hazijachezwa. Tayari tuko katika level ambayo hatuwezi kukosika tena. Tajiri, mimi ninavyojuaga tajiri huwa anajipoza. Tajiri akianza kupambana kwenye mitandao inamshushia heshima. Yule ni tajiri mkubwa kwenye nchi yetu, tunaamini katika kwamba ana fedha, lakini sasa kama akianza kuleta muhaho huku kwenye mitandao, anakutana na watu ambao hawana nidhamu, majitu ya ovyo na nini na nini, yatamdisappoint. Kwa sababu ndio maana unaona mtu kama Bakhresa huwezi kumuona kwenye mitandao. Au sio bana? Mtu kama Gharibu huwezi kumuona kwenye mitandao, kwa sababu wale wanaamini kwamba hii mitandao inaweza ikawa frustrate, inaweza ikawaletea stress, mwisho wa siku akashindwa ku concentrate kwenye biashara zake, akaanza ku concentrate kwenye kujibu watu na kila kitu. Sisi wanamuziki wenyewe tunakutana na majitu yanakuandikia vitu, inabidi uanze kupambana nalo hilo jitu. Sasa yeye ni tajiri, au sio bana? Na sisi ndo tushazoea hayo mambo ya kutukanwa na kila kitu. Sasa yeye ni tajiri, mtu anakuja anamtukana, anamdhalilisha, au sio bana? So aheshimu hela zake. Mimi nadhani yes.
Sawa, umejipanga vipi kwa ajili ya performance ambayo unaenda kuifanya tarehe 29 siku ya Mwananchi pale katika uwanja wa Mkapa?
Kilichotokea Zanzibar kitakuwa mara 25 kitakachotokea pale kwa Mkapa. Ni kufanya show kubwa, show pana, show ndefu na kuhakikisha watu wana enjoy kwa performance yangu kama Baba Levo pamoja na dancers wangu full K-Town peoples.
K-Town people.
Yes.
Original Black Dangerous.